Tunajua mwanzo tulikuwa na National Housing anajenga na kupangisha nyumba, lakini leo watu wengi wameingia kwenye biashara hii ya kujenga na kupangisha nyumba za aina mbalimbali, lakini hakuna chombo kinachowasimamia, chombo kinachowaratibu na chombo kinachowasaidia, kwa sababu kila mwendelezaji wa miliki ana haki zake, lakini na wapangaji na wanunuzi wa hizo nyumba wana haki zao. Kwa hiyo tutaanzisha chombo ambacho kitasimamia haki za kila mmoja, lakini na haki ya msingi ya serikali ya kupata kodi kutokana na majengo mengi yanayojengwa katika nchi hii. Leo tunajua zaidi ya 80% ya wapangishaji wa nyumba hawalipi kodi ya serikali kwa sababu hawatambuliki. Kila mwenye nyumba Dar es Salaam ana kibanda la uani au ana nyumba apartment fulani anapangisha. Ni wachache sana wanaojenga nyumba wakaishi wenyewe. Wengi wanapangisha nyumba na ni wengi hawalipi kodi ya serikali. Na nyumba hizi mara nyingi hatuzijui kwa sababu zinaangukia mikononi mwa madalali ambao hawajasajiliwa na wengine hawatakiwi hata kuitwa madalali, hawana sifa. Wanafanya biashara nzuri kuliko wale real estate agents ambao wamesajiliwa, ambao wangepaswa kufanya hizi kazi. Kwa hiyo mswada huu utawatambua na kuweka sifa ya real estate agent anayetakiwa kufanya kazi ya kubadilisha au kuuza au kukodisha miliki nyumba, ili angalau tuweze kuratibu masuala ya kodi. Kwa hiyo jambo hili linakuja, tungependa kwa kweli kila anayepangisha, iwe chumba kimoja, vyumba viwili, vitatu, lazima alipe kodi ya serikali. Na wale madalali wote wanaojihusisha na upangishaji, ukodishaji, uuzaji wa nyumba lazima nao, kwa sababu wanapata 10% kwa kazi wanazozifanya, walipe kodi ya serikali kama wanavyolipa National Housing. Lakini pia lazima wote waige mfano wa National Housing. Iwe ni marufuku kwa mpangishaji yoyote wa nyumba kulazimisha mpangaji alipe kodi ya miezi 12 au miaka mitatu minne, haiwezekani. National Housing wanapeleka invoice kila mwezi, labda mtu atake mwenyewe kwamba sasa nimepata hela ya mkataba nilipe kwa mwaka mmoja. Tungetaka wapangishaji wowote wawape fursa wapangaji wao wa kipato cha chini, kipato cha juu, kipato cha kati, wawe na uhuru wa kulipa pango la nyumba kuanzia mwezi mmoja, miwili au mwaka mmoja kulingana na makubaliano. Lakini asitokee tena mpangishaji atakayelazimisha kwamba kila nyumba anayetaka kupanga lazima apange kwa mwaka mmoja. Hilo serikali tutalifuatilia na kuhakikisha halifanyiki. Wanaopanga wahakikishe wanatimiza mikataba yao kwa mujibu wa mikataba yao, lakini na wanaopangisha nao wasitumie udhaifu wa watu uhitaji wa nyumba wakawakandamiza na kupangisha nyumba kwa miezi 12. Tunao vijana wanaotaka kuishi Kariakoo na katikati ya miji, hawawezi kuishi kwa sababu vipato vyao vya kudunduliza na kupata kodi ya miezi 12 hakuna. Kwa hiyo National Housing mnafanya vizuri kwamba kila mteja anapelekewa invoice mwezi mmoja, miwili, mitatu, na kuna utaratibu wa kumfukuza. Ningependa na watendaji wengine wenye nyumba zao wanaopangisha, hata kama ni banda la uwani, mjifunze kwa National Housing, msilazimishe watu kulipa miezi 12, kwa sababu ni haki ya Mtanzania kuishi kwenye nyumba bora iliyojengwa na shirika au iliyojengwa na mtu yoyote na kuishi mahali popote. Kwa hiyo msiwanyang'anye, msiwanyanyase katika upangaji huo na kuwanyima hiyo haki yao ya msingi. Ndugu zanguni, nawashukuru sana kwa kunipa hii fursa, lakini narudia kuwapongeza sana kwa kazi hii ya kujenga jengo hili, lakini kwa kumbukumbu hii ya kudumu. Mimi nafikiri baada ya ile kumbukumbu kama hii ya statue ya Dodoma, hii ni ya pili, statue imara na iliyo rasmi kidogo. Maana hata Dodoma iliwekwa na ofisi ya Waziri Mkuu na serikali na ilishirikisha hivyo hivyo taasisi ya Mwalimu Nyerere, lakini hii imewekwa vile vile kwa protocol zote. Leo tunashuhudia ufunguzi wa statue hii ya Mwalimu Nyerere makao makuu ya biashara Dar es Salaam, lakini tunayo statue kama hii kule makao makuu ya nchi ya serikali Dodoma. Tunaamini kama alivyosema Mzee Gallus Abedi, mtaitunza hii na mtaienzi na mtatunza mahali hapa ili pawe na hadhi.
Hatutarajii kukuta watani wangu hao wa rangi wakija hapa na bia wanakunywa kunywa. Mmekosa pa kufanyia sherehe ndogo ndogo, basi mahema mengi hapa na wali unamwagwa hapa. Lakini najua huwezi kuzuia ndugu zangu wachache kuja kuchukua picha za kumbukumbu hapa, watakuja tu. Lakini wekeni utaratibu wa namna ya kutumia eneo hili, sio kibiashara, lakini namna ya kutumia eneo hili. Mjue ni nani huyu anataka kupiga picha karibu na picha hii na kwa matumizi gani. Mtaweka utaratibu na hivyo utatumika vizuri. Kwa hiyo ndugu zanguni, nawashukuruni sana, nawapongeza sana wafanyakazi wote. Fanyeni kazi kwa bidii. Tunategemea kwa umoja wenu mtashirikiana ili kuhakikisha kwamba shirika la National Housing linadumu, linafanikiwa na linatekeleza malengo ya serikali kama yalivyokusudiwa. Nashukuru sana bodi kwa uongozi wenu, nashukuru sana management chini ya Mchechu na directors wenu kwa ubunifu na kazi kubwa ambazo mmekuwa mnazifanya kwa kuendeleza shirika, lakini na kusaidia kujitolea kufanya kazi za serikali. Najua leo mnajitolea hata kupanga mji wa serikali kule Dodoma. Endeleeni kufanya hivyo mkijua kwamba ni wajibu wenu. Nyinyi ni watoto wa serikali, mna wajibu wa kutekeleza malengo yote ambayo mtatumwa na serikali.